2018 ni mwaka mbaya kwa msanii Diamond Platnumz. Mwimbaji Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la kisanii Diamond Platnumz amekuwa na mwaka wenye maswahibu makubwa kifamilia na hata kwenye tasnia ya muziki. Kuna wakati msanii huyu anayeaminika kuwa ndio mwimbaji tajiri zaidi hapa nchini amekumbana na mkono wa sheria zinazotekelezwa na Baraza la Sanaa nchini BASATA, na wakati mwingine amekumbana na changamoto za kifamilia hususan mahusiano. Yafuatayo ni mambo matano ambayo yanamfanya Diamond Platnumz kuonekana mwaka huu 2018 ulikuwa mgumu zaidi kwake. Tukio la kwanza baya zaidi kwa Diamond ni kuachwa na mpenzi wake raia wa Uganda, Zarina Hassan almaarufu Zari the Boss Lady. Zari aliweka wazi kuvunjika kwa uhusiano wao kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya wapendanao Februari 14, 2018. Wawili hao ambao walidumu penzini kwa takriban miaka 5 na kujaliwa watoto wawili. Zari na watoto hao wanaishi nchini Afrika Kusini. Ukiachana na tukio hilo lenye kumbukumbu mbaya kwa Diamond Platnumz, mapema mwaka huu msanii huyo maarufu Afrika Mashariki aliburuzwa kortini aliyekuwa video queen wake Hamisa Mobetto. Kisa hicho kilisababishwa madai yaliyotolewa na Hamisa kuwa Diamond akiwa baba mzazi wa mwanaye hawajibiki kumlea mtoto huyo, alitaka suala hilo liweke kisheria. Hata hivyo, Diamond alikubali jukumu hilo na kulea mtoto wa kiume aliyezaa na Mobetto. Ukiwaza kuwa haya ndio mapigo ya mwisho kwa Diamond kwa mwaka huu, wajidanganya. Diamond alijikuta nyimbo zake kadhaa zikifungiwa na Baraza la Sanaa BASATA kwa sababu za kimaadili. Miongoni mwa nyimbo zake zilizofungiwa mwaka 2018 ni pamoja na Hallelujah, Mwanza na Waka Waka. Diamond mara kadhaa amekuwa akionekana kutokubaliana na uamuzi huo, lakini sheria inabaki kuwa na sifa yake kuu ambayo ni msumeno unaokata pande zote mbili. Baada ya purukushani kadha wa kadha, hatimaye ikaja Desemba. Matukio yaliyomkumba msanii huyu mwisho wa mwaka yanadhihirisha kuwa kamba ukatikia pembamba. Pamoja na wimbo wa Mwanza kufungiwa kuchezwa kwenye matamasha na vituo vya redio pamoja na mitandaoni kwa sababu za kimaadili, msanii huyu akiwa anashiriki tamasha la Wasafi huko Sumbawanga alianguka jukwaani pamoja na wasanii wenzake wakati wakilishambulia jukwaa. Walipata majeraha kidogo ambayo hata hivyo hayakuwazuia kuendelea kuchapa kazi. Ikawa usiku, ikawa asubuhi. Ni siku nyingine, BASATA inatoa taarifa kujulisha umma wa Tanzania kuwa Diamond haruhusiwi kufanya matamasha ya muziki ndani na nje ya nchi kwa maelezo kuwa amedharau mamlaka inayosimamia na kuratibu shughuli za sanaa nchini. Kama hiyo haitoshi, BASATA ilipiga stop tamasha la Wasafi kwa kile kilichoelezwa ya ukiukaji wa kanuni na taratibu. Imeelezwa kuwa pamoja na wimbo wa Mwanza kuzuiwa na BASATA, bado Diamond na msanii mwenzake Raymond Mnyakyusa almaarufu Rayvanny waliendelea kuimba wimbo huo kwenye majukwaa. Kwa matukio haya, je, yatosha kusema mwaka 2018 haukuwa mwema kwa Diamond Platnumz? Hata hivyo, huo ni upande mmoja wa matukio makubwa hasi yaliyomkuta Diamond Platnumz mwaka huu. Endelea kukaa nasi kwa kushare, kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ya Daily News Digital kujua mambo chanya yaliyomkuta.